Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Yeah. Ule ugonjwa uloniacha nao, hata mapenzi uloniacha nayo, hospitali za dunia nzima.
Bana, by the way, kwa wale mashabiki wa msanii Alikiba King Kiba ambaye ni fundi wa muziki huu wa Bongo Flava. Bana, siku mbili zilizopita msanii Alikiba alikuwa akifanya exclusive interview kwenye kipindi cha Selebuka kinachosikika pale TBC, ambapo mtu mzima Alikiba alikuwa pamoja na bidada Nandy aka Africanprinces ambaye this time ana trend na ngoma yake ya AchaLizame aliyomshirikisha Makonde kutokea pande za Mtwara, maarufu kama Harmonize Konde Boy kutokea Konde Music Worldwide. Hasa msanii Alikiba akiwepo katika hiyo interview aliulizwa maswali mengi kadha kadha kuhusiana na muziki wake, lakini moja kitu ambacho msanii Alikiba alifunguka na kuwaweka wazi mashabiki, alisema ye binafsi anaweza kafanya hata ngoma singeli, au sio? Ikitokea hata mdundo wa singeli, ye binafsi anaweza kapita nao na watu wakashangaa. Lakini pia ameweka wazi na kudai kwamba this time mtu mzima Alikiba ataachia ngoma zake back to back, tofauti na hapo awali. Ameamua kubadilisha utaratibu wa kazi, so hatakuwa akikaa kwa muda mrefu bila kuachia kazi, ataachia ngoma zake back to back. So amerudi katika game ya ushindani kama hapo awali. Lakini pia mtu mzima Alikiba alihojiwa kuhusiana na yeye kufanya kazi na msanii Robert R. Kelly ambaye ni King of R&B duniani, ambapo msanii Alikiba alifunguka na kudai kwamba yeye binafsi alishawahi kufanya kazi na msanii Robert R. Kelly kwenye project ya 18 Across the World, ambapo ilikuwa imeconsist mastaa kibao kutokea barani Afrika. Lakini pia mtu mzima Alikiba alikuwa akiwakilisha nchi ya Tanzania katika ile project. So Alikiba amefunguka na kuweka wazi, amesema baada ya kufanya naye kazi Robert R. Kelly bana, amefunguka na kusema kwamba alitamani afanye naye kazi zingine, lakini kwa sasa hawezi kufanya naye kazi isipokuwa atafanya kazi na wasanii wengine. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na yeye kuja na international collaboration, ambapo yeye binafsi amefunguka na kuweka wazi kwamba afanyi kazi na msanii ni mradi tu afanye naye, isipokuwa anafanya kazi na msanii baada ya kuangalia kwamba msanii anayefanya naye ngoma atakuwa na impact gani kwangu, lakini pia hiyo collaboration ambayo mimi nitakaoenda kuifanya itakuwa ina faida gani kwa msanii ambaye nimemshirikisha, lakini pia na mimi ambaye nimemshirikisha huyo msanii. So hicho ndo ambacho msanii Alikiba amefunguka hiyo siku ya juzi kupitia pale TBC kwenye kipindi cha Selebuka. Lakini pia kumekuwepo na love kubwa kati ya msanii Alikiba na mwanadada Bi Nandy, na mashabiki kadha kadha kutokea chini ya carpet wameanza kumwataka mtu mzima Alikiba bana afanye ngoma na bidada Nandy. Lakini pia baadhi ya mashabiki wa bidada Nandy wamekuwa wakihitaji Nandy afanye ngoma na msanii Alikiba. So za chini ya carpet inasemekana huenda wawili hawa siku zijazo wakaja na kazi ya pamoja, ambapo humo ndani mwanadada Bi Nandy atakuwa amshirikisha mtu mzima King Kiba. Bana, kwa wewe shabiki ambao umekuwa ukimsupport Nandy since way back, lakini pia umekuwa ukimsupport msanii Alikiba since way back, ni wangapi ambao mnatamani wawili hawa waje na ngoma pamoja? Share nami hapa chini mawazo yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare video zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1, na cha muhimu usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.